Have an ex.
Nyamaza. Welcome to Comrade Vibes Podcast. Na leo tunaongea about my ex kwa madem. Either ni ali nini. Ujue hawezi kuwa ex, labda ni ulienda ukacheat. Ama unavaa tu nguo fupi ndivyo unaonesha hapa.
But still si ni ex. Bado hadi kama ni wewe ulienda kucheat bado ni ex.
But I will,
So una
Na kuna reason ya kuwa wewe ulienda kucheat, kuna reason why did you go to cheat.
yeah.
Ni kumaanisha kuna kitu hapo.
Oh, walilie. Na wewe Kagonye.
Kama atasema.
Ambu ache ufala.
Mi nitasema ex bora mlikulana.
Ongea na sauti.
Ex either wewe ulicheat ama yeye alicheat, bora yeye ni ex, bora mlihave hiyo kitu ni ex.
Wait, mlihave kitu gani?
Si hiyo kitu sasa.
So we point yako ilikuwa kwa sex then wachane. Si ungenunua tu dildos na sex
Hapana.
Sasa mimi niliachana na ex wangu
toys. Shika ule mwenye unashindanga mwenye Maxi.
Maxi.
Eh, ati.
Shika.
alafu aione TikTok.
Ah, si ni ex.
Okay. Aha, it was like this.
Kizungu mingi.
Nilikuwa na date mtu ako na insecurities. In short, hakuwa ni kama hakuwa ananitrust, but me, I was totally loyal to him and I never cheated on him.
Si wewe ulicheat.
Though mimi sikuwa napenda mtu ako na insecurity, so kidogo kidogo unaenda wapi, unaenda na nani, kidogo kidogo aga sijui nini. Ay, mimi I don't like.
Huyo abum uambie huyo ex aende achukue kazi atoke for this. Unaenda wapi ndivyo tuende na wewe usione wana.
Alafu plus
Alikuwa anataka ku
alikuwa anataka kujua maisha yangu, lakini yake hakuwa anataka nijue.
bas.
His
Hai.
In short, wewe ulikuwa Thika Road, wewe ni bypass.
lifestyle.
Shifura Road ameshapata girlfriend.
Hey, yeah.
Wewe Michelle no.
Michelle, sasa okay, tuanze. Umepata ma ex wangapi so far?
Eh, my ex wenye tunaweza sema ni genuine ni wawili. Genuine kiplani.
Wa
Au wengine walikuwa wa passerbys.
bypass, Thika Road, Mombasa Road.
Na huyu wa juzi ndiye alikuwa na ujinga. Mi I can't believe una date alafu unasema uko na bestie, mnashinda mmeshikana na bestie. Date ni bestie anapelekwa. Akadate huyo bestie basi mimi hiyo ujinga hatuwezi fanya na mtu.
You had it, man.
Ungesema hadi alisema ako paralyzed in the name of semea hapo
Yeah, exactly.
Ati ako paralyzed?
Ati alikuwa anasema, "Oh, do you know I'm paralyzed juu mmetraumatize my bestie." And nilikuwa hapo na tulikuwa tumeongea hiyo kitu before, nikamwambia kuna kitu kaa hiyo nilisema, but in the name of bestie amelia hadi yeye ako paralyzed, macho ilikuwa red, analia, bestie wake aliumizwa. Sasa kaa huyo ndio alifanya akuwe paralyzed na ndiye alifanya macho ikuwe red. Come date, kamuoe na huko.
Ke paralyzed, sieni basi apewa wheelchair. Sasa nakwambia umfanyie nini? Umugurire wheelchair. Asia. Ha, na wewe? Nyita Kagore.
Mi wenye naweza sema niko na ex, ex ni mmoja peke yake, though I cheated.
Wow.
Woo! Finally.
Yeah, because I didn't love.
Ah,
Sikuwa najua mapenzi ni nini. Yeah.
passerby.
Bypass, tunaona serikali hizi ni project.
Sikuwa najua mapenzi. Usikie, mi sikuwa najua mapenzi ni nini. So zenye nilipata true love, I cheated him.
Eh.
Sasa hiyo
Though
ulimwambia mimi sijui kile tunafanya.
nilimwambia haiwezi work.
Wait, ulikuwa bado ulikuwa college?
Nilikuwa high school.
Ah, hiyo si mapenzi. Hapo unaomba yungu mbili, unamrombosa pe Shifura.
Huyo tu ndo naweza sema ni ex.
ngumu amani.
Shifura we ni ex2 mmoja. Guy, moye ile ma ex iko ni hata makono.
Mi nilikuwa na I've dated two people so far, but
Wait, wait, two people ama two men.
I also I have two exes, but hao ingine ilikuwa na kupass by. Kwanza yule wa kupass by juu kwa ananipenda kupea attention. So Attention seeker.
Attention.
Eh, 'cause I like attention. Mi napenda mtu mwenye ananishow love, ananipea, ananionyesha I deserve you.
Na kukula, usisahau hiyo.
But huyu mwingine alikuwa ananitusingi ati Mr. Right, ati mimi ni Mrs. Right. Hawezi jiona makosa yake nikimwambia anini Aitikia makosa yake, blame zote zilikuwa zangu, so ilifika ile extent hadi nilichokanga na yeye.
Na kuna ule alikupea trauma.
Kuna mwenye
Wait, au sasa si ni watatu. Yaani Shifura umefanyia majambo hadi my ex wana evaporate.
Wa trauma ni ule tu, ule mwenye aliongelelewa kwanza.
Ah. Na wote ni wa Morema, wote ni wa
Aliongea trauma.
Ule wa Peter, huyo Peter ni ule tu wa kupass.
Morema.
Siwezi muita ati ex wangu.
Ashinde na kita.
Eh.
Akishifura mali safi jito. Naona mnachongonanga na huyo sitamtaja mambo ya lips. Mko na lips competition.
Well, lakini zangu ni sexy, si ndio? Kuliko zake.
Siwezi mind kuzi nini.
Examine.
Double letter.
Alafu kuna mwenye ali kwanza that
Goja, Sifura kwani umesema uko na ex wanga? No, gumenya we ile do wina pegi ama ex.
first love wake mimi.
First love na yeye rada.
Ulinifanya nikuwe kind of traumatized, ulinifanya nikuwe na self esteem, low self
Wait, mbona unasema ulinifanya ni kama ako hapa.
No.
esteem.
Ah, yeah.
Akishura nakaa sexy akifanya hivyo tumacho.
So
Hey, sexy mama.
you made me to hate myself, but kidogo kidogo nilikuja kwa mbali hadi unakuja ukanitexting mimi ati unanitaka tena.
Sasa huyu anawasha, mpe aongee hivyo.
How dare you? Shame on you. Alexander Kamau.
Mko na machungu huko. Mi ex wangu siwezi muongelelea vibaya. Of course he was a good person.
Wewe unampenda.
Simpendi kuongea tu kweli. He was a good person.
Hiyo yapita utasema.
Sikia.
Ah.
He was a good person. Hakuwa ananitreat vibaya. Mi ndo
Wait, ati yako anakucheat vibaya. Wewe kwa cheat vizuri.
alikuwa ananipeleka hadi Mombasa.
Ushaenda Mombasa?
Eh.
Kai wewe ni mjinga basi, ulimwacha kwa nini?
Juu sikuwa nampenda. Unajua huwezi kama mahali penye huku unapenda.
Pesa, pesa madam.
Pesa si kila kitu.
Si kila kitu.
Utajua ukitoka nje.
Happiness.
But
Ngoja.
Happiness matter.
unaweza kaa place uteseke. Hakuna venye unaweza kaa place uteseke in the name of pesa. Better mkateseke with the happiness.
You made me paralyzed.
Mtatafuta, you will rise. Mnaweza rise, kwani nyinyi ni wajinga? Mta rise at one point, hamwezi stay in one position. But kusema umeendea pesa then uende huko uteseke ulie, it's not.
Na pesa zinaishanga, mkumbuke. So choose your peace and your happiness.
Yes.
Yes, na pesa si kila kitu.
Wacha nikwambie mimi nikiweza kuwa ni msoto naendea mama wa mamas nitaandika namba kwa DM. Juu mimi pesa ni kila kitu. Huku kuja college ndipo upate true happiness. Hakuna happiness yenye haina pesa.
So unajua madem who value happiness than machali.
Yeah.
Machali huko tu hapo for you know kusurvive.
Ndo maana unapata wanaume mnauliwa na wamama.
Ndio maana mnapata mademu mnaenda Koinange mnauliwa. Saa hii ni wanawake wangapi? Sijui nakata mboga unasikia ya left akagokuwa nako.
Hiyo si ni juu anaendea pesa, si wao haprefer nini their happiness.
Happiness, wana
But ushai
prefer money kuliko happiness.
And so
Unajua ameprefer pesa akaenda kwa mtu hampendi na huu mtu akacheat, huu naye akajua wakakorofishana ndio akauliwa. Angeenda kwa happiness hiyo ingefanyika yote.
Wacha nikuulize, happiness inaweza kuwa in different ways, si ndio?
Eh,
Kile kinanifurahisha si cha
si chenye kinakufurahisha.
Yes, wewe unataka attention kama venye wewe amesema, wewe unataka mapenzi, mi nataka do, wewe unataka
Mi nataka attention, love,
mapenzi na happiness.
all.
tunasema kenye kinakufanya happiness.
True love na attention.
Basi.
Unaweza taka nikupatie attention na sina pesa?
Attention hailetangwi na do.
Hapana, na pesa.
Jibu swali, ungesema tu yes or no.
Attention
Unaona, nitakupea aje attention na siwezi kuprovide.
but
Unataka attention inakaaje?
attention ile ya you respect me and you love me and you nini you show me.
Ya kuonyesha. Yeah, you show me that I deserve you.
Nyie mnajicontradict. Hebu tusikie attention yako.
Mi attention yangu ni mimi, I like that person who show me that love.
Love gani?
Ananionyesha
Nataka nikuje nichore tattoo ya love hapa nikuonesha love.
si mambo na tatu, ananipea that kind of attention. Ananionyesha that I deserve that. I deserve,
How? We
I'm a person, you treat me good. Usinitreat.
Shifura ingekuwa unaanza buda iko me. I'm treating
Ask that question for me again, that's where.
Si mambo na kutreat good pesa, anakutreat vizuri.
Aje guy. Nipe.
Mark, wewe huwezi elewa.
Mimi ukitaka ni kwa.
Acha nikwambie chenye naweza.